Na rushwa. Haya ndio yenu, wafisadi wakubwa nyi, mazeberu nyi.
Baba usitakifika mbali, maana si ilikuwa tunapwewa, lakini twashukuru kwa kuja kutupwezua. Maana ni huyu ndevu mbaya huyo. Mende anena mbia mpite majumbani mchukue vitambulisho vya watu.
Subiri, kananda wenziwe tele, kwa sababu mgomba ukizidi wa ndizi wainama hivi, ukazingiwa mwega ukaekewa yeye, kanaeka mwega. Mwega wa Alhaji Omo ni wawakilishi wa bunge na madiwani, na hao ndio wanaopamba moto kuitetea serikali yetu sie. Usijeelewa. Sasa basi, ninachokuomba, achani mila potofu zisizokuwa za msingi, zisizokuwa na vina wala maudhui. Kimsingi tusimame imara, tuachane na masuala ya kipumbavu ya kulaghaiwa kwa shilingi 400, ile hali wajijua kwamba ukipokea leo 400 waangamiza milioni kesho. Upo? Alhaji Dr. Omo asema kwamba hingia tu Kidundo na kununulia gari. Una jengine? Kama haisemi chukua hii.
Jengine nalo, lakini wajua si ilikuwa huyu ndiye anayetupotosha, kamfanya ndevu kama koa tumbili.
Mheshimiwa mbunge Alhaji Juma Kombo hajaja hapa mwingine. Ama wabunge nakwambia mashallah. Mashaallah, Alhaji Juma Kombo twakupa 10 tena, hata kama nyewe mwasema mitano tena, mna mambo yenu mwayasema, siye yule mpaka atakufa Omo.
Sasa tuta hapa biashara ishaharibika, cha kufanya upesi atubandike zambara huyo.
Wajua nini he? Hawa ACT wanka kama nchwa, kwa sababu nchwa ana akili. Amung'unya kidogo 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 mpaka.
Si mchwa, si mchwa.
Musinongonezane, musinongonezane, naambia nisikie.
Si yeye tunataka ngia.